Malamba AMCOS.
Una jumla ya wanachama wangapi?
Tuna wanachama kama 70 hivi.
Sawa sawa.
Mahindi huwa mnauzia wapi?
Tunauzia Mlangali, fudi ya Mlangali.
Aha.
Ukiacha na Mlangali huwa mnauza wapi?
Labda kwa gari tutakalo kuja saa hizi tutapeleka Shauri Moyo, lakini kwa magari ya jana yote yalienda Mlangali.
Sawa. Tupe historia, haya mahindi ni ya mwaka gani na pengine mlikuwa mna kiasi gani ambacho labda na shauku yenu ilikuwa ni nini baada ya kuvuna haya mahindi na mwisho wa siku mkaona kwamba sasa soko halipatikani, lakini sasa hivi serikali ndio imefungua fursa ya wakulima kama nyie muweze kuyauza mazao yenu. Tuambie huko nyuma hali ilikuwaje, lakini sasa mnaonaje baada ya serikali kufungua milango watu waanze kupeleka mazao?
Hali ya nyuma serikali wakati hawajafungua fudi tulikuwa na hali mbaya sana. Mpaka saa hizi hakuna hawa wenzetu walanguzi wanayenunua mahindi, hayupo hata mmoja. Ina maana wakulima chakula chao kilikuwa nyumbani. Baada ya kufungua fudi basi wakulima hao wameleta mahindi yao kwenye fudi wameuza, ila wanunuzi wale wanayeuza kwenye madebe hawapo hata mmoja mpaka saa hizi.
Sasa hivi debe shilingi ngapi?
Wanauza tunauza kwa shilingi 3,000.
Hiyo hali mnaiona inawalipa kwenye swala la kilimo?
Hiyo hali tunaona hailipi kwa mkulima kwa sababu saa hizi pembejeo imepanda bei sana. Je, huyu mkulima atanunua pembejeo nyingine kwa bei kama hiyo? Hatanunua, badala yake atafeli kilimo mwakani, atalima kidogo, baada ya kulima akaongezea tena eka alizolima mwaka huu alime tena ziwe nyingi, atashindwa. Badala yake atarudisha nyuma, atalima eka chache.
Tukumbushe majina yako.
Majina naitwa Blasda Anton Mlowe.
Naitwa Veronica Joseph Mkwele. Kwa kweli asante, nashukuru kwa kutupatia tani hizi. Naona kama wakulima tunafaidika. Kwa hiyo naomba tu msaada huo wa tani zilizobaki 40 hizo.
Mnafaidika kivipi? Kwa sababu kuna swala.
Tunafaidika kwa sababu yani walanguzi watatunyonya, ila tu kwenye food tunaona kama hela ni kubwa.
Umbali wa kituo cha kuuzia mahindi kule Mlangali kutoka hapa, hamuoni bado itakuwa hasara kwenye usafirishaji?
Ni kweli ni pakubwa parefu sana, lakini sasa kwa awamu ya kwanza ndio walisema hivi twende Mlangali, kwa saa hizi ndio wamesema tupeleke Shauri Moyo.
Ni jirani toka hapa.
Ndiyo ni jirani.
Mnaambia nini serikali sasa kwa ujumla kwa kuhakikisha pengine pembejeo nazo zishuke bei kulingana na gharama za mahindi?
Tunaomba na pembejeo watushushie bei hiyo.
Naitwa Daudi Dastan Mgege, katibu wa chama cha ushirika AMCOS Nyamalamba. Awali ya yote ni kwanza kabisa nipende kuishukuru serikali kwa kile ambacho wamekifanya, kwa sababu mwaka huu soko kwa kweli lilikuwa gumu sana. Lakini changamoto ambazo nimeenda kuzikuta, serikali baada ya kutoa zile tani ni kama tu imezitelekeza mahala, haijasimamia. Tunakuta kunakuwa kuna hujuma mbalimbali kule sokoni, hujuma nyingi ambazo zinakuwepo. Kuna maeneo fulani hata mheshimiwa mbunge nilikwisha kumwelekeza.
Hujuma zipi hizo?
Kwa mfano umefika pale, labda umefika na mahindi, umefika na mzigo, wameangalia ule mzigo, utakuta muda fulani hawataki kupima, wanasema mzigo wako ni mchafu. Alafu serikali imefanya vizuri, lakini hali halisi ya uendeshaji sio nzuri kabisa kabisa, sio nzuri kabisa. Alafu tunaona utakuta mikoa mingine labda serikali imetoa tani kadhaa zinatangazwa, zinakuwa wazi, lakini mkoa wetu wa Njombe hazitangazwi kabisa kabisa, zinakuwa zipo ni siri yao. Kwa hiyo hatujui ni kiasi gani zimetolewa, ni kiasi gani wameziweka wao kwenye kapu, hatujui kabisa. Kwa kweli hilo imekuwa ni changamoto ambapo tunaomba serikali ifike sehemu iweze kusimamia au iweze kuwasimamia vizuri hao watu wa NFRA.
Na sasa mnapeleka mahindi Mlangali, eh?
Ndiyo.
Umbali kutoka hapa mpaka kule na gharama mnazotumia kusafirisha mnasemaje?
Umbali kutoka hapa ni kilomita 73 kama sitakosea, 73 72 kutoka hapa kwetu mpaka Mlangali. Gharama tunatumia tunalipa shilingi 600,000 kwa fuso.
Alafu Scania tunalipa shilingi 1,200,000 mpaka Mlangali. Kwa hiyo panakuwa pana changamoto kubwa kiasi kwamba mkulima hapati kitu. Hapati kitu kwa sababu zile tunazitoa kutoka kwenye kilo zake. Tunapunguza kutoka mle kwenye mauzo yake. Kwa kweli pana changamoto kidogo. Tungeomba yani japo kwamba serikali ingejaribu kuangalia ikatusogezea japo kituo kikawa jirani kidogo.
Sawa. Kwa hiyo mnasemaje sasa?
Na
Mnasemaje kuhusiana na umbali wa kituo?
umbali wa kituo imekuwa ni changamoto. Kwa tungeomba ni serikali ifike siku ingetujaribu kutusogezea kituo kikawepo japo mitaa ya Amani au sana sana mitaa ya Amani au Shauri Moyo. Sasa tunatoka na mazao kwa mfano nani Ibumi hii mpaka Mlangali. Kimsingi tunayapeleka mjini, lakini wakulima wako porini.
Mlikuwa mnakatwa shilingi 70, si ndio jamani, kwa ajili ya kugharamia usafiri. Sisi tukaenda kuiomba serikali kwamba wananchi wa Ludewa nao ni Watanzania kama Watanzania wengine, hivyo wakipewa bei ya chini wataona kama serikali yao imewasahau kidogo, kwa sababu wako mbali, basi inawakata hizo hela za kusafirisha usafiri. Na kimsingi serikali imetusikiliza na sasa hivi wameongeza kituo kingine cha mahindi pale Shauri Moyo, na rais wetu mpendwa ametoa bilioni 50 kwa ajili ya kuongeza kiwango cha ununuzi wa mahindi. Makofi matatu kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa ndugu zangu, soko la mahindi najua ndio ajira yetu kubwa kwa huku, ndio jamani? Sisi mimi mwenyewe nimesomeshwa kwa hela kuuza mahindi na common. Mamangu alikuwa akiona mahindi hayana soko, analoweka yale mamela, anatafuta ulezi, anapika common. Akiuza pipa moja unapata hela, unaenda kulipa ada. Kwa hiyo lazima nimjali mkulima, lazima nikumbuke nilikotoka. Sawa ndugu zangu, ndio maana natetea sana soko la mahindi. Kwa hiyo ndugu zangu, rais wetu ametoa bilioni 50. Mwanzoni tulipewa tani 1000 pekee wilaya nzima, lakini sasa hivi zimeongezwa tani karibia 5000. Umeona eh? Kwa hiyo ni ongezeko la asilimia zaidi ya 300 kutoka kwenye ile mwanzo. Najua mahindi bado yapo. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua takwimu na kutafuta soko zaidi kama ambavyo mmeimba katika nyimbo zenu mbalimbali hapo.